Kwanza ni taarifa ya kushtua na huzuni kwa sisi Watanzania wote, wana michezo na watu wa sekta mbalimbali, kwa sababu tumempoteza kiongozi ambaye amefanya vitu tulivyokuwa tukiviona haviwezekani, yeye kwa upande wake amevifanya vimekuwa vinawezekana. Amewatia moyo watu wengi katika maisha, amegusa maisha ya watu wengi katika njia namna moja au nyingine. Lakini pia nakumbuka moment nzuri zaidi kwa sisi wana michezo, haswa timu ya taifa, siku tulio qualify kucheza AFCON. Nafikiri wakati tuko njiani tunarudi kwenye hotel, tumesha qualify mechi ya Uganda, tunakutana na clips zinamuonyesha rais kwamba alikuwa anaangalia mechi na anashangilia timu imequalify. Ilikuwa ni jambo zuri sana, yani unatoka umechoka na mchezo, unafurahi qualify, alafu unamuona rais wa nchi naye yupo katika hali ya kufurahi sana na anaonyesha hisia zake kwa kile kitendo. Ni kitu kikubwa sana kilikuwa kwangu, nafikiri na kwa michezo wote. Na siku ya pili nafikiri alitualika lunch ya Ikulu, pia tulikaa naye akaongea maneno yake mazuri ya kututia moyo na jinsi walivyoisupport team hadi tuna qualify. Kwenye meza ya chakula nilipata bahati ya kukaa naye pia. Ni mtu mcheshi mno, mcheshi mno, muda wote kwa anafanya tunacheka, tunajisikia tuko nyumbani, yani Ikulu kama tulikuwa tuko nyumbani siku ile.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.